Endelea na sehemu ya 7 msikilizaji, msimu wa kwanza simulizi ndoa ya kupangiwa. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 6, tulikuwa tumeishia pale ambapo Muzda alikuwa amekuja kwa hasira sana na kuanza kumlaumu Bibi Saida kwa nini alikuwa amemtibua mpenzi wake huko alikomkuta akiwa na mwanamke mwingine. Hakuna lolote ambalo nilikosea kwake, nilimwambia tu kweli. Saida alimshangaa Muzda kwani alijua Hamimu alikuwa ni msaliti. Alikuwa msaliti na mwanamke mwingine. Sasa kwa nini alikuwa kinganizi tu? Mapenzi ya dhati yanafaa kuwa ya pande zote mbili. Ukweli, ukweli upuuzi. Alitupia begi lake chini akawa amemvaa Saida nywele. Ulinifikiria hata mara moja kabla hujaongea ujinga mbele yake? Muzda alifoka huku machozi yakiwa yanamtoka. Saida hakutaka hata kupigana naye, bali alihitaji kuweza kujinasua kutoka kwake, ila Muzda alimzidia nguvu kichwani. Muzda, unaweza kuniachia? Ikawa ni patashika baina ya wanawake wawili. Asia alishindwa kabisa namna ya kuweza kuwazuia kwani wote walikuwa ni mabosi zake. Aliweza tu kukimbilia ndani kwenda kumuita bibi pamoja na Aunti Zaina. Alipoondoka tu Asia, Saida alifanikiwa kumsukuma Muzda mbali naye. Muzda alidondokea karibu kabisa na sahani za pilipili alizokuwa anachekecha Asia. Unathubutu kunisukuma? Muzda alifoka Saida kama amemtolea macho. Umevuka mipaka yako Muzda. Hauwezi hata kuniheshimu. Saida alipiga kelele. Heshima gani my foot? Kitu pekee ambacho angeweza kufanya Muzda ilikuwa ni kuinua sahani mojawapo ambayo ilikuwa imejaa unga wa pilipili na kumwagia Saida usoni. Ai! Saida angefanya nini zaidi ya kupiga tu makelele na kulia kwa maumivu makali sana. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, twende pamoja kwenye sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea baada ya varangati hilo. Mtunzi ni Sumaiya Mwendo, director ni kusimulia mkasa huu wa kusisimua. YouTube channel ni Simulizi Mix na unaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Twende pamoja kujua nini kilikuwa kimejili katika simulizi hii. Muzda, umezidi sasa macho yangu jamani. Saida alizidisha kilio. Muzda alipata kihofu fulani vikoni alikuwa amefanya vile kwa hasira tu. Saida, sikukusudia kufanyia hivi. Aliinuka kutoka chini huku akiwa anaogopa. Alihisi huenda alikuwa amemfanya Saida kipofu kwa ujinga wake. Hakuweza kuvumilia kumwona alivyokuwa anatapatapa kutafuta usaidizi wa kuweza kujishikia, kuweza kuendelea kukaa hapo. Alikimbia kutoka eneo hilo na kuelekea chumbani kwake kujificha, kwani hakuwa na cha kujibu mbele ya yeyote mle ndani. Alipofika chumbani kwake alishindwa kabisa hata kukaa sehemu ya wazi kwa uhuru, akaamua kujificha chini ya meza kabisa ambayo alikuwa akitumia kujisomea na kuanza kulia kwa hofu. Alikuwa amefanya nini kwa Saida? Hakika alizidi kujiona kwamba alikuwa ni mkatili kupita maelezo. Kwani kila kitu ambacho alikuwa amefanya Saida ilikuwa ni kwa ajili yake yeye, na alikuwa anafanya kuweza kumuokoa yeye kutoka kwa watapeli huyo wa mapenzi Hamimu. Alilia kwa uchungu kila alipokuwa anakumbuka namna Hamimu alikuwa akimsaliti waziwazi bila hata kujali hisia zake. Upande wa Saida alisogea mpaka ndani na kutokea jikoni. Wakati akiwa anaingia jikoni haoni vyema, bibi na Asia na wengine walikuwa wamekimbilia nyuma ya nyumba kwenda kuamua ugomvi ambao walikuwa wameambiwa na Asia. Bibi hakuweza kabisa kukimbia, hivyo Aunti Zaina alikuwa amelazimika kuweza kumshika taratibu. Wakati Asia akiwa anafika chumbani kwa bibi, alimkuta bibi akiwa anacheza na Shaima ambaye kwa sasa anatambaa. Ilikuwa ni raha kwa bibi na kitukuu chake kuweza kucheza pamoja. Asia alimkurupua bibi, hivyo bibi aliinuka na kutoka kwenye kiti na kumfuata Asia bila hata kufunga mlango wala hata kumwekea usalama mtoto. Walipotoka nje, Shaima alikuwa ameweza kutambaa, akawa anafuata bila wao kujua. Mtoto mdogo alikuwa amezoea kukaa na watu, ghafla tu alihisi kihofu baada ya kuona ukimya karibu yake na kuanza kulia akiwa anatambaa. Wakati huo huo, Saida alikuwa anatoka jikoni na kuanza kutembea asikuelewa. Ghafla akasikia sauti mtoto akilia. Mshale wa hofu ukawa umemtinga kwenye kichwa chake. Ni sauti ya mtoto wake alikuwa akilia. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amemisi, akajikuta akiwa anatokwa na machozi kwani hawezi kabisa kumuona tena. Saida alianza kuifuata sauti mahali ilipo. Shaima juu ya kibaraza alimuona Saida akitembea, mtoto kwa furaha aliyokuwa ameipata baada ya kumuona Saida akiwa anaharakisha kumfuata. Saida hakuweza hata kupanda ngazi baada ya kuzifikia. Hakika alipanda akiwa ni mwangalifu kwa kujishikiza tu asijakaanguka kwani hakuwa akiona. Na hapo Shaima aliongeza spidi ili aweze kufikia ngazi. Upande wa Mustafa alihisi anabweka kukaa mwenyewe chumbani. Alimisi Saida kwa muda huo, japo alidai kwamba amerejea kwa ajili ya Shaima, lakini hata Saida pia alikumbuka hali ambayo aliyokuwa nayo usiku wa jana akiwa pamoja na Saida wakimbembeleza mtoto. Hakika sura ya mwanamke huyu ilikuwa ni nzuri sana, kana kwamba alimwambia kwamba Mungu amuumbe vile apendavyo. Kwa upande mwingine, asili ya Kisomali ilikuwa inamchanganya moyo wake, kwani mama yake alikuwa ni Msomali.
Mwanamke huyu alivutia hata umeme ulipokata ghafla usiku wa jana. Ni nini tena apewe na Mungu zaidi ya kuishi na kusafiri katika maisha haya ya uhai na mwanamke huyu mrembo? Saida alikuwa ni mrembo kwake, hata hivyo alifaa kumpenda sana tangu mwanzo. Kwa kwanza aliinuka kutoka kitandani taratibu akawa ameanza kusogea mlangoni. Alishtushwa na kilio cha mtoto baada ya kufungua mlango wa chumba chake. Aliangaza pembe zote za kibaraza na ndipo alipomwona Shaima akiwa anamshika Saida pindo la nguo zake za miguuni, huku Saida akimpapasa tu wakiwa hapo kwenye kilele cha ngazi. Mustafa alishindwa kutambua kinachoendelea pale. Ghafla moyo wake ukamwenda mbio kwa hofu. Alihisi labda Saida anafanya mzaha na kwa mwanae. Kwani hakuelewa hiyo ilikuwa ni sehemu hatari sana kuweza kufanya michezo hiyo na mtoto. Saida atakuwa na wazimu bila shaka, au hakuwa na uchungu kwa mwana kwa kuwa hakumzaa yeye. Fikra zilikuwa ni nyingi kichwani mwake na mara moja alikuwa amekimbia kuelekea walipokuwa wawili hao. Wakati huo bibi, Anti Zaida na Asia na Zarina walikuwa na wasili chini sebleni katika sebule kubwa ndani ya jengo la familia ya Badru. Walishtuka baada ya kumwona Saida akiwa anampapasa Shaima bila kuweza kumnyanyua, huku Shaima akiwa yupo kwenye hatihati ya kudondoka. Kwa haraka haraka Asia akakumbuka kuwa sahani moja ya pilipili alizokuwa akichekecha ilikuwa imemwagika. Ina maana inawezekana kuwa Muzda alikuwa amemwagia Saida pilipili. Saida, uone usinyanyue mguu wako, hakika Shaima atadondoka, aliongea Anti Zaina, kwani ilikuwa ni hatari. Kwani nini kimempata? Zarina alitetemeka akihofia asije kabisa kamuumiza mtoto. Asia alijikuta akilia kwa uchungu sana, akijilaumu kuwa ni makosa yake. Asingeondoka basi Muzda huenda asingemwagia pilipili bi mdogo wake. Wakati wao wakiwa wanataka kuchukua hatua kumwendea Saida baada ya kumwonya asifanye chochote kile, akawaelewa. Tayari Mustafa alikuwa ametokea eneo hilo na kumnyanyua mtoto mara moja. Mustafa alimtizama Saida kwa jicho baya. Ina maana kwamba hakuwa na sehemu zingine za kuweza kucheza na mtoto wake zaidi ya eneo hatari kama hilo. Hakutaka hata kujua kuhusu hali ya Saida. Mara moja akawa ameongea, "Wewe ni kichaa." Mustafa aliongea na kumzaba kofi zito la uso Saida ambaye alishindwa hata kujisaidia kwa kudhibiti miguu yake, na mwisho akaishia kuporomoka kutoka kwenye ngazi za juu huku akibilingika ngazi moja kwa nyingine. Watu wote waliokuwa chini walihisi kupauka nyuso zao. Ina maana waliona kitu gani eti? Saida! Mustafa! Sauti ya kufoka ya Bishaima ilisikika kutokea lango kuu. Alikuwa amewasili kutoka kazini kwake, alirudi kwa sababu mjukuu wake alikuwa akiumwa. Mustafa alishtuka baada ya kuona Saida akiwa anatapatapa. Ina maana kwamba alikuwa amefanya nini? Yaani alishindwa kujidhibiti, ajue kuna tatizo gani, ameishia kumzaba kofi. Mama. Saida alikuwa akiweweseka na kichwani kwake alikuwa amejaa majeraha ya kujigongeza kwenye ngazi alipokuwa akiporomoka kutoka juu ya ngazi. Saida! Mustafa alishuka chini kwa papala akiwa haamini alichokuwa amekishuhudia. Yaani yeye ndo ambaye amekuwa ni sababu ya Saida kuporomoka kutoka juu ya ngazi. Saida alianza taratibu akiwa na hamu ya kutaka kumgusa. Sikutarajia kama. Saida alimkatiza kabla ataongee. Mama, macho yangu. Saida alilia akiwa hoi. Ni kweli kwamba alikuwa ameumia, lakini mawazo yake yote yalikuwa kwenye macho yake. Na jinsi alivyopigwa na Mustafa kwa kumshakia kwamba ana, yani alikuwa anahisi kwamba anamsukuma Shaima. Kwa hayo aliweza tu kupoteza fahamu zake. Bi Shaima alimwangalia Mustafa kwa hasira na kushindwa hata kudhibiti hasira zake. Aliweza tu kuinua mkono wake na kumzaba kofi mwanae. Mama! Mustafa alipigwa na butwaa baada ya kupigwa kibao na mamake. Mwana usiyekuwa na haya wewe, umewezaje kufanya hivi? Kwa hasira za Bi Shaima alimchukua Shaima na kumweka mikononi kwa Asia ambaye alibaki haelewi aliye ama afanye nini. Bi Shaima alimgeukia Mustafa na kumchapa tena kofi. Uliwezaje kuinua mkono wako dhidi yake, eh? Ulipata wapi ujasiri wa kuweza kumpiga mke wako Mustafa? Bi Shaima alianza kumpiga Mustafa ngumi ndogo za kike kifuani kwake akijutia kuwa na mtoto kama huyo. Hata kama hakufahamu kuwa Saida alikuwa haoni, ila kulikuwa na maana gani yeye kuanza kuinua mkono wake juu na kumpiga mke wake? Kiukweli Mustafa umenikosea sana, alalamika Bi Shaima. Ila wakati huo Mustafa alihamisha akili yake kwa Saida. Alinama chini na kumuinua Saida mikononi mwake. Bi Shaima hakutaka hata kuamini juu yake. Alimzuia na kuamuru kwamba watu wengine wamsaidie. Mustafa, mwache Saida. Bi Shaima alishika mkono wake na kumsitisha asisogee, maana hana imani kabisa naye tena. Mwache Saida Mustafa. Kama sio Saida asingelikuwa kwenye hali. Mustafa hakutaka hata kumuelewa mama yake, alimnyanyua Saida na kutoka naye nje. Wanafamilia wengine walifata nyuma. Nyumbani alibaki Aunti Zaina na Muzda ambaye alikuwa kajifungia chumbani akilia.
Saida, nisamehe, utakuwa sawa mke wangu. Mustafa alilalamika huku akiwa anamweka Saida ndani ya gari na kuondoka na kuwasha gari kuelekea hospitali. Watu wengine wote waliingia kwenye gari ya Bi Shaima na safari kuelekea hospitali ikaanza. Shaima alikuwa akilia muda wote kwenye gari. Ni mtoto alafu ameshuhudia mambo yasiyoeleweka tu kwa wakati mmoja, asingeweza kutulia hata kidogo. Ndani ya Saifi Hospital, Mustafa alifungua mlango wa gari haraka sana na kumbeba Saida mikononi mwake. Madaktari wengi walishangaa kuona bosi wa hospitali hiyo akiwa amembeba mwanamke mikononi mwake. Wengi wao hawakuwa wakifahamu kuwa Mustafa alikuwa na mke. Hata hivyo wengi wanajua kwamba mke wake alikuwa ameshakufa. Sasa huyu ni nani? Waliweza kuhisi huenda labda ni ndugu yake. Mustafa alielekeza akili yake yote kwenye lifti kiasi kwamba aliingia na kuanza kuondoka haraka sana bila hata familia yake kuweza kuingia ndani. Bi Shaima alihisi hasira na kuona labda Mustafa anafanya unafiki, ni yeye pekee ambaye alikuwa amesababisha madhara yote hayo. Walilazimika kuweza kutumia lifti nyingine ili waweze kufika juu. Mustafa alifanikiwa kuweza kumfikisha Saida kwenye chumba cha dharura na hapo akafanyia uchunguzi. Alipata hasira alipogundua kwamba Saida alikuwa na pilipili machoni. Alijaribu kuweza kuidhibiti hasira pamoja na machungu aliyokuwa nayo kwa wakati mmoja ili asifanye jambo jingine la ajabu mpaka ajue mustakabali wa mke wake. Huku nje ya chumba cha dharura, Bi Shaima na wengine walikuwa na hofu sana kiasi kwamba hakuna ambaye alikuwa ameweza kukaa kwa kutulia. Dr. Hairati alipita kando yao na kuwasalimia kwa heshima. Ni familia ya Badru na watu ambao alikuwa anawafahamu. Isitoshe ni familia ya Mustafa, anategemea kuolewa na Mustafa hapo baadaye. Bi Shaima, mbona mpo hapa na mnaonekana kuwa na hofu sana? Alihoji, kwani yeye alikuwa akihudumia wagonjwa wakati Mustafa alipokuwa ameingia na Saida. Acha tu Hairati. Yaani siamini mimi. Ese, mke wa Mustafa endame. Bi Shaima alishindwa kabisa kumaliza sentensi yake na kuziba masikio yake, alihisi kulia. Wakati yeye anaumia huku Hairat alihisi chuma cha moto kinapita masikioni mwake. Ni kwamba kasikia vibaya au alikuwa ameambiwa kile ambacho hakukitarajia? Alijikuta akiwa anauliza bila hata kutarajia. Mke wa Mustafa, Mustafa alioa tena? Watu wote wakamgeukia kwa mshangao. Ina maana kwamba ilikuwa ni ajabu kwa Mustafa kuoa? Kwani ulikuwa unafahamu kama Mustafa na mke? Bibi aliuliza, maana hakutarajia kabisa hilo, kwani alimfahamu vyema kabisa Hairat kuwa ni rafiki wa karibu sana Dr. Mustafa. Iweje sasa kwamba hakuwa ameambiwa na Mustafa kwamba anaye mke? Mustafa amezidi sasa. Yaani hata aliwaficha watu wake wa karibu. Bi Shaima alihisi hasira zaidi. Mama angewezaje kuambia wakati alimuoa akiwa hataki? Wala hakuwa tayari kabisa kuambia watu aibu kama hiyo. Anamchukulia Saida kama nini sijui. Bi Shaima alikosa amfananishe vipi Saida kwa kulinganisha na Mustafa alivyokuwa anachukulia. Kwa mbali Dr. Hairat alihisi kufarijika, kumbe hata kama Mustafa ana mke wake lakini hampendi. Hiyo pia ilikuwa ni karata ya ushindi kwake. Bado Mustafa anaweza kuwa wake. Baada ya muda, Azraji akiwa anaongozana na Muksini waliweza kuwasili na kukutana na familia wengine wakiwa na majonzi. Bi Shaima alipokuwa amemwona Azraji haraka sana alijitupia mikononi mwake na kuanza kulia akijaribu kuweza kufukuza huzuni yake. Mama, kwani nini kimetokea? Aunt Shaima, Saida anaendeleaje? Muksini akiwa amemkumbatia bibi yake, yeye pia aliuliza, maana hakuwa anaelewa chochote zaidi ya simu aliyopigiwa na Asia na kupewa taarifa. Mustafa amezidi Azraji. Yaani sijui nimfanyeje huyu mtoto. Bi Shaima alilalamika akiwa na hasira, aliwezaje kuzaa mtoto mkaidi kama Mustafa? Mbona hakuwa na tabia kama ya Azraji hata kidogo? Mama, usijali, kila kitu kitakaa sawa. Hata Azraji alihisi uchungu pia baada ya kupewa mkasa wa Mustafa kumpiga Saida akaporomoka kutoka kwenye ngazi ndani ya nyumba yao. Aliziwazia ngazi za ile nyumba namna jinsi ilivyokuwa ndefu akakosa la kusema. Muksini pia alichanganyikiwa. Waliweza tu kukaa na kusubiri kuona mwafaka ni upi wa haya yote. Mlango wa chumba cha dharura ukawa umefunguliwa na kitanda cha magurudumu kikasukumwa kutokea ndani na kupelekwa katika wodi ya binafsi. Watu wote waliinuka haraka sana kufuata msafara huo. Kwa bahati mbaya, Shaima akaiona sura ya Saida ilivyokuwa imevalishwa bandage katika macho yake. Mtoto mdogo kama yasingewaza kingine zaidi ya kuhisi jambo la hatari akilini mwake. Alianza kupiga kelele na kumuita mama yake kwa herufi zilizokuwa zimekamilika. Ma. Watu wote walishangaa muungano wa hisia uliopo kati ya Saida na Shaima. Hata aliweza kumtambua kwamba akiwa mahututi na kuonesha uchungu wake. Mustafa aligundua hilo na kubaki akiwa anajilaani mwenyewe kwa kitendo chake. Hivi aliwezaje kuweza kufanya unyama huo kwa Saida? Hapo ndipo akakumbuka kuhusu pilipili kwenye macho ya Saida. Aliwageukiwa na familia ambao ndio walikuwa wakiingia kuweza kumuona. Bro, Shema anaendeleaje?
Muksini bila kusita alihoji kwa hofu. Anaendeleaje? Ilikuwaje kana lalamika macho? Bibi aliuliza. Kati yao wote hawakujua kama alikuwa amemwagiwa pilipili, ila Asia alifahamu kwa sababu aliona sahani moja wapo kati ya pilipili ilikuwa imemwagwa. Mustafa alisogea karibu yao na kufunga wodi aliyokuwa amelazwa Saida. Aliwaangalia watu mbele yake na kupata hasira sana. Nani alimwagia pilipili machoni? Swali la Mustafa lilimwacha kila mtu butuani. Ina maana Saida alimwagiwa pilipili? Asia alipata wasiwasi na kuanza kulia bila kutarajia. Shaima alianza kulia baada ya kuona mtu akilia. Zarina alimuuliza Chamno ni nini na kumtoa Shaima mikononi mwake. Unalia kwa nini sasa? Nataka kujua chanzo ni nini hadi akamwagiwa pilipili machoni pake. Asia alifahamu kabisa tatizo linatokana na nini, lakini angewezaje kusema kwamba ni Muzda ndo ambaye alikuwa amepigana naye? Au itakuwa ni Muzda? Bibi aliongea mara baada ya kukumbuka kuwa Asia aliwaita wakasuluhisha ugomvi baina ya Muzda na Saida. Muzda? Watu wote walimtolea bibi macho huku Mustafa akikunja ndita yake kwamba Muzda kawa mnyama kiasi gani. Koo la Asia lilikaba kwa hofu na uoga, akitamani hata kutoa sauti ya kilio zaidi, huku macho yake yakiwa yanalengalenga machozi. Mustafa alihamisha macho yake kwa Asia, alihisi kabisa anafahamu jambo. Asia, sema kitu. Sauti ya ukali ilimwacha matatani Asia na koo lake lilikuwa linashindwa kabisa kuhimili uoga aliokuwa nao. Kaka mkubwa, mimi alishindwa kuongea. Sema kama kuna kitu nakifahamu. Mustafa alifoka kwa sauti hadi watu wengine wa hospitali wakashtuka, baadhi ya wagonjwa waliokuwa wamelazwa katika wodi binafsi. Kwa waliopata nafuu walikuwa wametoka nje ya vyumba vyao kuja kuchungulia kinachoendelea. Hawakuweza kabisa kukaa kutulia kwenye vyumba vyao. Asia alijilaumu na haraka sana akapiga magoti na kukiri kwamba ni kosa lake. Ni kosa langu mimi kaka mkubwa, nilishindwa kumlinda bi mdogo. Nilikosea sana kumwacha adhurike. Asia alilalamika na kusababisha Mustafa apandwe na hasira. Unaongea ujinga gani wewe? Ulimwachia adhurike, unahusika vipi wewe? Alifoka na kusababisha Bi Shaima aingilie kati. Acha kumfokea. Hebu pe nafasi ongea, sivyo ataogopa na kushindwa kabisa kusema neno lolote lile. Mama aliyekumbwa na janga la macho ni mke wangu. Mustafa alilalamika kana kwamba hakuwa na hatia. Hata yeye mwenyewe alihusika pia kuweza kumweka Saida hatarini. Ni mke wako? Maifuti. Aziraji alimzihaki Mustafa kwa kujiona bado alikuwa ni mume ili hali alikuwa amemzuru mke wake mwenyewe. Unathubutu kunizihaki? Mustafa alihamishia hasira zake kwa Aziraji kana kwamba alikuwa amekosewa na kumkaba kora yake. Aziraji alitulia na kumwangalia tu kwa dharau, kwani alikuwa anamfahamu zaidi ndugu yake kwamba ni kisirani dakika 2-3 mbele yani. Niachie Mustafa Badru. Akiwa ameweka mikono yake kwenye mfuko wa suruali aliamuru Mustafa mwachie kola yake. Bi Shaima alihisi hasira pindi anapomtazama Mustafa anayeonesha hasira zake dhahiri. Hivi kweli alikuwa na akili? Sio yeye ambaye alikuwa amempiga Saida kofi akaporomoka kwenye ngazi? Bila kujali urefu wa ngazi hizo akaishia kumpiga. Na hakutaka hata kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Alikuwa ni mbinafsi kumwaza mtoto wake peke yake. Alisogea kati yao wanawe wawili na kumvuta Mustafa mikono yake na kumfokea kwa ukali sana. Mustafa, hebu acha ujinga wako wewe. Kwani kuna kibagani Azra amefanya? Amechukiza na wewe sana. Ulishindwa hata kumlinda mke wako, ukaishia kuanza kumpiga bila hata kujua kama ana tatizo. Ulifuata miamko yako tu ya kishetani. Mustafa kwa hiyo akaona kabisa hana haja kuweza kupigizana kelele na Aziraji, mtu asiyekuwa na maana kwake. Aliweza tu kumgeukia bibi yake na kuuliza kwa upesi, "Bibi, niambie ukweli, nini ambacho kilimkuta Saida kabla hajapanda ngazi?" Bibi yake alikuwa akitokwa na machozi, kwani kwa siku kadhaa alikuwa amemzoea sana Saida, alimpenda mno. Na hata alikuwa ameanza kuona upendo ukishamili baina yake na wajukuu zake wa kike Muzda pamoja na Mariam. Sasa ikawaje akawa amepigana tena na Muzda? Asia alikuja kuniita chumbani, nikasuluhisha ugomvi baina ya Muzda na Saida. Inaonekana walikuwa wakipigana. Sasa sielewi ilikuwaje akaona pilipili machoni. Kwani sisi tulipokuwa tumefika eneo la tukio hakukuwa na mtu. Watoto walibaki hoi. Ina maana kwamba Muzda alikuwa akipigana na Saida. Kwa sababu ipi labda? Kwa nini haswa? Saida ni wifi yake. Hata alipata ujasiri wapi wa kumwinulia mkono wake? Mustafa alihisi damu yake ikichemka kwa moto mkali sana. Ni mdogo wake mwenyewe. I say, ni sawa iwapo kama yeye amempiga Saida kwani ni mke wake, hata kama ameenda kinyume na sheria, lakini mdogo wake kumwinulia mkono mke wake. Hasa hakuweza kusubiri tena, aligeuka kama hakuwepo vile. Watu wengi walishtuka. Ina maana kwamba kama Muzda atakuwa yuko nyumbani basi hawezi kabisa kusalimika. Mama, bro atamzuru Muzda. Yaani kwa hasira hizi. Aziraji alichanganyikiwa.
na kufuata nyuma yao. Mungu wangu, Mungu wangu. Umenipa mtihani gani mimi? Bishaima hakuweza kabisa kuhimili machungu yake na hapo akapoteza fahamu zake. Haiwezekani kabisa wanawe wawili wawe watoto wasioeleweka kabisa. Mmoja akampiga mke wake, mwingine naye ameshindwa kabisa kudhibiti adabu zake, anampiga wifi yake. Yaani mpaka akapelekea madhara ya kuanza kumwagiana pilipili. Ai. Shaima. Bibi aliita akiwa na hofu. Kwa kweli familia ilikuwa imeandamwa na mtihani sasa. Mkwe wake na mke wa mjukuu wake wote wanatakiwa kupewa vitanda hospitalini. Haraka Azraj alimbeba na kumpeleka chumba cha mapumziko. Muksini aliweza kumleta Dr. Hairat aje aone hali yake. Wakati akifanyia uchunguzi ndo Azraj akakumbuka hali aliyokuwa ameondoka nayo Mustafa. Alimwazia Musda kwa picha haraka haraka, akaona kabisa yupo huko aliko hana bahati. Dogo, uangalie wengine, sina imani na Mustafa. Haraka sana Azraj aligeuka kutoka hapo na akawahi gari yake. Kiufupi aliona kwamba atachelewa mpaka afike na Mustafa aliondoka kabla yake. Aliweza tu kupiga simu kwa Muzda kadri awezavyo, ila Muzda hakuweza kabisa kupokea simu yake, kwani alikuwa bado yupo chini ya uvungu wa kiti akiwa amejificha, na simu ilikuwa ipo kitandani kwenye mkoba aliyokuwa ametoka nao chuoni. Azraj angefanya nini sasa? Mustafa anafika hapo muda sio mrefu. Alikumbuka kwamba siku zote Mariamu huandamana na Muzda. Haraka sana akatafuta namba za Mariamu akapiga. Mariamu alikuwa ndo amewasili na gari yake ndani ya jengo la Badru. Aliweza kupokea simu yake haraka sana na kwa uangalifu akaweka sikioni. Hello kaka Azraj. Achana na kaka Azraj hapa. Kwa sasa hivi uko wapi? Azraj alivurugwa huku akiwa anaendesha gari mkuku mkuku barabarani. Kaka, kwani kuna nini? Mariamu alimalizia kupaki gari yake na kufunga mlango wa gari. Achana na wapi nipo, sema uko wapi wewe, upo nyumbani? Ndio nimefika sasa hii. Sawa, harakisha nenda ndani mtafute Muzda haraka sana, muondoke kabisa mahali hapo. Mkakae kokote kule, msisubutu kabisa kwenda hoteli yetu. Fanya haraka sana, Mustafa anafika hapo sio muda mrefu. Hakikisheni kwamba hawakuti. Aziraji aliongea kana kwamba hataongea tena. Mariamu alibaki hoi, alitamani kuweza kuuliza swali ila akashindwa. Aliweza tu kufata maagizo ya kaka yake na kukimbilia ndani ya nyumba yao. Alipandisha ngazi haraka haraka ambazo alikuwa anaona kwamba zinaweza kumchukulia muda kufika chumbani kwa Muzda. Aliingia na mlango moja kwa moja huku akiwa anaita kwa pupa. Muzdalifa, uko wapi? Muzda alikuwa yuko uvunguni mwa kiti. Alishtuka baada ya kumwona Mariamu na baadaye akakurupuka na kutoka haraka sana. Akamfuata Mariamu. Wewe ulikuwa unafanya nini huko? Mariamu, nimemuumiza Wifi Saida. Aliweza tu kulia akiwa na manunguniko, sitaki kujua. Ila kaka Azraji amesema kwamba kaka Mustafa asitukute hapa. Inaonekana kwamba hasira zake imepanda sana. Hebu fanya haraka tunaondoka, yupo njiani anakuja. Mariamu aliongea kwa akiwa anakusanya vitu vyake muhimu na vya Muzda, maana Muzda alichanganyikiwa asingeweza kufanya chochote kile. Mariam, tunaenda wapi? Aliuliza kwa uoga na machozi alikuwa anamtoka. Alimchukia Hamimu kana kwamba angemuona hakika alikuwa akimmeza akiwa hai. Mariamu hakutaka kujibu swali lolote lile toka kwa Muzda. Aliweza tu kumkamata mkono wake na kuanza kukimbia kutoka ndani ya jengo hilo la kifahari. Walipotoka maeneo ya lango kuu ili watoke nje, walishtuka sana kuiona gari ya Mustafa ikiingia kwa fujo ndani na akaenda kupaki kwa hasira. Muzda uoga ulimjaa na kuachia midomo wake ili alie kwa sauti. Mariamu alimziba mdomo haraka sana na kusukuma mlango kwa mbele, kisha wakajificha nyuma ya lango lile kubwa. Mustafa alipiga hatua zake ndani akiwa na mikunjo usoni mwake. Sura yake ilikuwa inaonyesha vyema kabisa ghadhabu alizokuwa nazo. Ingetokea akamwona Muzda machoni pake, hakika ise angemmeza. Wakati wote huo Auntie Zaina alikuwa anashuhudia maruweruwe tu mbele yake. Muzda! Kwa hasira na ukali na sauti nzito ya ajabu, Mustafa alimuita Muzda ambaye alibana maumivu yake kifuani. Muzdalifa Badru, shuka hapa chini. Mariam alijitahidi kubana mdomo wa Muzda asije kabisa akatoa sauti hata kwa bahati mbaya. Wakati huo Mustafa alihisi kama vile anadharauliwa na akaanza kupanda ngazi amwendee Muzda huko huko. Akiwa anapanda ngazi, simu ya Mariamu yenye sauti ikaita. Auntie Zaina alishtuka na kubonyeza simu yake mara moja. Mustafa aligeuka nyuma na kuona ni Auntie Zaina ndo ambaye alikuwa ameshika simu. Ni simu yako Auntie Zaina? Ndio, samahani. Huo ndo ulikuwa ni msaada mkubwa wa Auntie Zaina kwa wawili hao waliokuwa wamejificha nyuma ya mlango. Ipokee. Mustafa aliamuru na kuendelea kutembea kuelekea juu ili ampate Muzda aweze kumwadabisha. Mustafa alipoingia juu zaidi, huko ndiko ulikuwa upenyo wa Mariamu kuweza kumtoa Muzda nje ya nyumba hiyo. Uhu, walitoka hatimaye. Gari, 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 gari. Muzda alichanganyikiwa akaona bora watumie gari. Mariamu akapiga akili zake pale akaona yeye hapa hapana, kwa kweli hawezi kabisa kutumia gari.
Kwa mawazo hayo alimvuta Muzda mkono wake haraka, wakaanza kukimbia kutoka nje. Kwa nini tusitumie gari? Hebu acha uchizi wako Muzda. Gari kaka Mustafa atasikia na atatufukuzia sasa hivi. Na atatupata tu. Hebu twende haraka sana, itajulikana tu mbele ya safari. Muzda akatulia na kuona bora amsikilize Mariam. Mariam alifungua geti dogo akapita na kutoka nje ya geti lao. Wakati wanatoka, bahati mbaya Mustafa aliyekuwa juu ya gorofa kwenye dirisha chumbani kwa Muzda aliwashuhudia wawili hao wakiwa wanakimbia. Upuuzi. Aliondoka katika chumba hicho na mara moja kama ameanza kukimbia kutoka nje. Sebleni alikutana na Auntie Zaina. Akahisi kana kwamba Auntie Zaina kuna alikuwa amemficha jambo. Auntie Zaina, una deni na mimi. Aliongea na kumwacha Auntie Zaina akiwa hoi, kwani hasira za Mustafa alikuwa anazifahamu vyema sana. Alifanikiwa kutoka nje, hata hakuhitaji gari, kwani aliamini kabisa ni watoto wa kike tu hawawezi kabisa kufika popote pale bila gari. Kwa hiyo gari ilikuwa ni sawa kabisa na kazi bure. Alipokuwa amefungua geti akashtuka kuona wakiwa wamefika mbali sana na kuna gari ambayo ilikuwa imetokea mbele yao. Ghafla akaingia bila hata kupoteza muda. Muzdalifa, simama kama unataka kuishi. Alifoka, ila Muzda hakuwa mjinga. Angewezaje kusimama wakati anafahamu kabisa kake alikuwa na hasira naye? Mustafa alichukia kana kwamba angeweza kufahamu huyo aliyekuwa amewapa msaada atawaua kwa wakati mmoja. Ndipo alipokumbuka kuna kile plate number kichwani mwake. Alishtuka baada ya kuona ni usajili wa gari aliyokuwa anaijua. Ha, yani Azira hajakuja kuwasaidia hao mazimu wa kike wawili ili nisiwapate. Ai, atanitambua. Akarejea ndani kwa hasira na kumkuta Auntie Zaina akiwa na uoga dhidi yake. Auntie Zaina, na wewe umeshirikiana nawe? Alimuuliza kwa manunguniko kana kwamba anatengwa na watu wote ndani ya hii nyumba. Hapana, sio kama kwamba eti nashirikiana nao. Sema wewe hapo Bwana Badru una hasira sana hata ungewaumiza. Natamani utulize tu hasira yako. Mustafa alishtuka, ina maana kwamba alikuwa na hasira za waziwazi kabisa kiasi kwamba hadi mtumishi wao ameiona. Nitulie sawa, naweza kutulia, lakini kwa ajili yake mimi nimemzuru mke wangu. Kwa ajili yake Saida yupo kitandani. Hajitambui kabisa Auntie Zaina. Mustafa alilalamika na kutamani hata kupiga kila kitu mateke. Sema tu ni kwamba hapo sebleni vilikuwa vimepangiliwa vizuri, akawa amekosa cha kupiga mateke. Ni kweli, lakini wewe na Muzdalifa mnahuruka sawa. Auntie Zaina alilalamika. Mustafa alihisi hajasikia vizuri, wanahuruka sawa, yani yeye sawa ana hasira sana ila hakosi adabu kama Muzda. Tunahuruka sawa, yani kama mimi ni mkosa adabu kama Muzda. Hapana Bwana Badru, isipokuwa ana hasira kama zako. Kila kitu kimetokea kulingana na hasira za kutenda bila hata kufikiria. Kama ilivyokuwa kwako kufikiria kabisa juu ya bi mdogo kucheza na mtoto juu ya ngazi, uliamini mawazo yako na ukaishia tu kumuumiza. Mustafa alitwangwa na msumari wa ukweli kabisa kichwani mwake, kwani Auntie Zaina hakuwa ameenda nje ya mstari. Lakini hakufaa kabisa kumkosea adabu. Yeye kainua mkono dhidi ya wifi yake, ni sawa kabisa na kumuinulia mkono mimi. Mustafa kalalamika. Hakutaka kuendelea kusikiliza mawazo ya Auntie Zaina, huenda angeweza kupata faida. Aliweza tu kuondoka humo ndani na kuelekea kwenye gari akarejea hospitali. Hospitali baada ya masaa kadhaa, Bi Shaima alirejesha fahamu zake. Alikumbuka mara ya mwisho Mustafa alikuwa ameondoka hospitali kwa ghadhabu akimfuata Muzda nyumbani. Kwa akili haraka haraka alihisi Muzda lazima atakuwepo ameingia hatarini tayari. Muzda binti yangu, alinungunika. Hapo ndipo bibi alipokuwa amemshika mkono na kumwomba atulie. Bi Shaima alinua macho yake na kuwaona watu wote wakiwa wako hapo. Hakumuona Aziraji. Hakutaka kujua kuhusu Mustafa, huyo mwana asiyekuwa na haya. Aziraji? Kaka Aziraji ameenda kumsaidia Muzda anti. Wewe usijali. Moksini alimtuliza na hapo akamuulizia Saida itamchukua siku nzima kuweza kuamka kwa mujibu wa Dr. Celestine Mpire. Bi Shaima alitulia kwani alikuwa anamfahamu Dr. Celestine Mpire, alikuwa ni dokta wa internal medicine physician. Kwa dawa walizokuwa wamempatia mpaka apate nafuu hata chelewa kupona. Ni sawa, ila kicha wangu je hajarejea? Alimuulizia Mustafa, maana alihisi kabisa ukichaa juu yake. Bado hajarudi, natumai kwamba hajakutana na Muzda. Bibi alilalamika. Hivi mama, wanangu wamerithi tabia hizi kwa nani labda? Maana sijaona mtu design yao katika familia ya Badru. Wangu mimi wana hasira zao tofauti kabisa ise. Da. Bi Shaima aliweza kuweka mkono wake usoni akiwa haamini kabisa alikuwa amekuja kumuona mtoto ambaye alikuwa ni mgonjwa. Wakaishia kuweza kupewa vitanda yeye pamoja na mkamwana wake Zaida.
Bibi alimwangalia Bi Shaima kisha akatikisa kichwa. Alielewa kabisa kuwa Bi Shaima amechanganyikiwa, ila sio tu Mustafa na Muzda kuwa na sirika hiyo, lakini pia alikumbuka hata mume wake pia na yeye alikuwa ni kama Mustafa tu. Yaani Mustafa hajaacha hata chembe ya tabia za babu yake. Kwa hilo alimsikitikia Saida na kutamani amwambie kwamba afunge zikaze. Kama Muzda ni wa kike huyo na atakuja kuwa mke wa mtu siku moja. Bi Shaima akalalamika. Ni kweli, ila atabadilika naamini. Muksini alimtia moyo. Siku hiyo ilipita na wanafamilia wote wamerejea nyumbani tayari. Bisonia alimuulizia binti yake Mariamu. Muksini ikabidi amdanganye mama yake. Muzda na Mariamu wanasema na chuoni watahudhuria kwa muda wa siku 3 mfululizo, hivyo hawatarejea. Kwa hilo Bisonia alitulia na kukaa mezani kupata chakula. Mustafa na Azilaji pia hawakuwa pale. Iliaminika kwamba Mustafa lazima awe anamuuguza mke wake hospitali au hata ana majukumu ya kikazi ya usiku. Bwana Bodru alishangaa Mustafa hata awe na majukumu gani kama hajaamua kufanya kazi waga afanye. Angalau Saida amekuja, natumai kwamba atambadilisha huyu kijana wangu asiyekuwa na akili. Bi Shaima alisikitika kweli, Mustafa anakatisha tamaa kweli. Tangu aanze kuishi na mume wake haikuwahi kutokea kama mkono wake hata kumgusa tu. Lakini leo hii Mustafa amekosa haya kiasi gani eti? Chakula kilishindwa kabisa kupita kwenye koo lake na akainuka tu kuelekea zake chumbani. Watu wote walisikitika kuona furaha ikitoweka ndani. Bisonia alihisi furaha kiasi fulani baada tu ya kugundua kwamba kilichompata Saida. Hata hivyo hakuwahi kabisa kumpenda. Hospitali Saida alizinduka kutoka katika usingizi mzito akiwa anahangaika. Aliweza tu kupata kumbukumbu ya mwisho alikuwa akihangaika kumtafuta Shaima. Shaima alikuwa akilia anamtafuta yeye. Shaima, Shaima, Shaima binti yangu. Alitapatapa kupapasa mikono yake hewani. Mustafa alikuwa yupo kando yake. Haraka sana aliinuka na kumsogelea karibu. Ida, Ida tulia. Alimwomba atulie ila Saida hakuweza. Na macho yake yalikuwa yameshafungwa, hali ambayo hakuwa ameizoea hata kidogo. Alitabika kushika uso wake ili atambue ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemzuia asifungue macho yake. Mbona haoni kitu? Ida tulia. Umesafishwa macho yako. Hautaona kwa siku kadhaa. Saida alichanganyikiwa, ina maana kwamba atakuwa ni kipofu. Yote ilisababishwa na pilipili aliyomwagiwa na Muzda usoni. Macho yangu, macho yangu mimi. Alipata uchungu na kuanza kulia kwa uoga, ina maana kwamba atakuwa ni kipofu. Huenda Mustafa alikuwa anamfariji tu. Labda atakuwa haoni kabisa maisha yake yote. Mustafa, sitaona tena. Alinungunika kipapasa kuitafuta mikono ya Mustafa. Hapana mke wangu, lazima utaona tu na utapona sawa. Mustafa alihisi uchungu sana kwa Saida kwani alikuwa amekosea nini mpaka akawa yupo kwenye hali kama hiyo. Yote ni makosa yake. Hapana Mustafa, acha kunifariji, niambie tu kweli. Nijiandae tu mapema kuwa kipofu maisha yangu yote. Ni pilipili nyingi sana. Macho yangu yanawaka moto. Mustafa alihisi kizunguzungu, ina maana kwamba Saida alikuwa na maumivu kiasi gani? Hata anahisi kabisa kwamba atakuwa ni kipofu daima. Hapana, hapana, utakuwa sawa tu bila shaka. Huwezi kabisa kuishi hivyo milele mke wangu. Saida alijaribu kuweza kujiinua akiwa ameukamata mkono wa Mustafa, ila anainuka tu alihisi maumivu makali sana kiunoni mwake na mapaja yake pia yalikuwa yanauma sana. Miguu yake haikuweza kabisa kujisogeza. Haya maumivu yalitokana na nini tena? Wakati Mustafa alikuwa akimbembeleza, ndo Saida alipata kumbukumbu hasi kichwani mwake. Ina maana alikuwa amesahau kama Mustafa alikuwa amempiga kofi na usoni mwake, na ikawa ni sababu ya yeye kuweza kuporomoka kutoka juu ya ngazi mpaka chini. Sebleni, mke wangu niamini, tumekusafisha macho yako kwa hakika na utakuwa sawa tu. Akampapasa nywele zake, sura ya Saida ikabadilika na kuwa mbaya ghafla. Kwani Mustafa alikuwa ni mwanaume wa aina gani eti? Aliweza hata kumuonya siku za nyuma na leo hii hakuweza hata kupumua vyema. Leo hii sema Mustafa kidogo amuue. Yote hayo ilikuwa ni kwa sababu gani? Labda halisi, labda alikuwa anataka kumuua Shaima. Akiwa haelewi hali ya uso wake ambaye haoni, Mustafa alipata mashaka kiasi fulani. Mke wangu, alimgusa mikono yake amtulize, ila Saida alipiga kelele akiwa hamtaki kabisa. Mustafa, ondoka hapa. Mustafa alishindwa kabisa kuelewa kwa nini aondoke ili hali yeye ndo ambaye alikuwa yupo hapo kumpa huduma. Ondoka karibu yangu, naomba upishe, sitaki kabisa karibu yangu mimi. Saida alilalamika na kuanza kurusha mikono yake asiguswe kabisa na Mustafa, kwani Mustafa hakuwa na huruma wala fikra. Muda wote anamfanyia hivyo. Hapana Ida, muda ule nilikuwa nimechanganyikiwa. Saida alihisi kuchoka, alichanganyikiwa kwani yeye alikuwa ni kichaa. Mustafa, wewe sio mtu mzuri. Wewe ni mtu usiyekuwa na shukrani. Utaniua siku moja wewe. Saida akilani kuolewa naye, kwani ni sababu ipi ambayo ilimfanya mpaka ampende Mustafa? Ni kwa sababu alikuwa mtanashati sana. Kwanza Mustafa amefanya makosa kadhaa kwenye ndoa, ila yeye hakuwa hata na hasira naye kiasi hicho. Leo hii yani kwa mashaka tu anamsukuma Saida na kumsababishia ajali mpaka viungo vyake kadhaa vimetenguka. Mustafa alihisi maumivu na majuto moyoni mwake. Angeweza hata kumfanya Saida aone namna gani alikuwa anaumia, ila sasa itawezekanaje? Tayari Saida haoni kwa macho yake ya wazi kabisa, na bado angeweza kuona machungu yaliyoko moyoni mwake. Ida mke wangu, usiniite mke. Kwa hakika Saida aliona kabisa Mustafa hakupaswa kabisa kwa mume wake. Hakuwa na huruma naye. Nini maana ya mume iwapo huna huruma na mke wako? Mustafa alikosa la kusema na taratibu akawa ameinuka na kutoka ndani ya wodi. Mlangoni aligeuka na kumwona Saida alilia bila hata kutoa machozi. Kweli alimuumiza sana. Imekuwa ni mara yake ya pili kumzuru Saida kimwili na kihisia pia. Dr. Hairat alikuwa akishuhudia wakati ambao Mustafa alikuwa anafukuzwa na huyo mwanamke kipofu na mjinga aliyemtimua mwanaume wa ndoto zake Mustafa. Dr. Mustafa, ungepumzika kwanza, huenda hasira yake ikitulia atakuelewa tu. Dr. Hairat akachochea hilo na kumuondoa Mustafa mahali hapo. Mustafa aliondoka eneo hilo, mlango ulifunguliwa na Azra akawa ameingia ndani ya wodi. Saida alimuita kwa upole na kukaa kando yake. Hakika mwanamke alikuwa ni mwanamke wa kipekee sana kwenye macho yake. Alimvutia tangu siku aliyokuwa amemwona kwenye status aliyokuwa ameposti Muksini siku amewasili kutoka Shinyanga. Hakuchelewa kumuuliza Muksini juu yake. Muksini hakumficha, akamjibu mara moja kwamba alikuwa ni Saida mke wa Mustafa. Na hapo hakuwa nchini, hivyo hakuhudhuria siku yenyewe ambayo Saida alikuwa anawasilishwa ndani ya familia Badru. Alivutiwa naye sana na hakujua hata amevutiwa naye kwa staili ipi. Kuhusu kumpenda kimapenzi ya ushemeji au alikuwa anatamani awe mwanamke wake, hilo hata alikuwa jambo ambalo lilikuwa linaeleweka kwake. Ila sio siri alimpenda isivyoeleweka. Na siku yenyewe alikuwa ameenda kumuona na kutambulishwa kwake na Mustafa, hata alikuwa ameweza kula chakula chake, hakutamani kabisa kukaa mbali naye tangu hiyo siku. Ndio maana alikuwa amefungasha kutoka kwake na kurejea katika makazi ya familia Badru. Na haikuwa kawaida yake kukaa hapo kwa utulivu. Yote hiyo ilikuwa ni kwa sababu yeye na Mustafa hawajawahi kabisa kupatana. Damu zao ni baridi, za baridi sana. Wewe ni Saida? Aliuliza akiwa anavutia sauti ya mtu huyo. Aziraje aliita baada ya kumtambua. Ndio Saida. Ni mimi hakika, unaendeleaje? Kwa upole na utulivu sana aliweza kumuuliza Saida alipofikiria juu ya maumivu aliyokuwa nayo kwa sasa machoni pake na haswa moyoni mwake. Moyo ulimuuma zaidi ya macho, kana kwamba angeweza kugusa basi angejikanda na maji ya moto aweze kumtuliza maumivu. Alijikuta akiwa anaanza kulia tena na kulalamika kwa Aziraji, nahisi kama sitaweza kuona tena. Kwa kufuatisha kwikwi, Saida alilia sana. Aziraji hakuweza kuvumilia uchungu wa Saida, alidondosha chozi na hata akamkumbatia mara moja. Useme hivyo Saida, niamini mimi na kuhakikishia kwamba utapona tu. Utakaa sawa, usiwe na uoga. Hata dokta mkubwa kama Dr. Celestini amehakikisha hilo dhidi yako wewe. Na dawa alizokupatia ni za uhakika kabisa, unafaa tu kupumzika usiku na utaamka ukiwa una uwezo wa kuweza kusimama, na hata macho yako pia yatachukua siku kadhaa tu kuweza kuanza kuona. Akimbembeleza Saida aliweza kutulia hapo na alimletea chakula na kuomba amlishe. Azilaji, naweza kula mwenyewe. Sitaki kabisa upate matatizo na Mustafa kwa ajili yangu mimi. Kuletea chakula inatosha sana. Saida aliongea kwa upendo, kwani hata yeye mwenyewe hakupendezwa kabisa na tofauti kati yao. Kwa ajili ya shemeji yangu nipo radhi kabisa kugombana na ulimwengu mzima. Kwa ajili ya shemeji yangu nipo tayari kabisa kumfanya kakangu awe muelewa. Saida alitabasamu na kuiona tofauti kubwa kati ya Mustafa na Azilaji. Kwa kweli Azilaji ana maneno mazuri sana, tofauti kabisa na Mustafa. Hawezi hata kumuomba samani. Azilaji alikaa na kuchukua chakula kaanza kumlisha Saida taratibu sana, huku akiwa anampa hadithi mbalimbali. Saida alihisi kana kwamba Azilaji amemrejesha utotoni. Mimi sio Shaima. Wewe ni mgonjwa. Lazima nikuchukulie kama Shaima. Azilaji akatabasamu na Saida akamwambia, unatabasamu. Azilaji akashangaa, ina maana kwamba alikuwa amemuona ama umeniona kwani? Nawezaje kukuona wakati macho yangu yamefungwa? Sasa umejuaje? Nimekuhisi tu. Azilaji alimpapasa kichwa chake na kuzidi kumlisha. Baada ya muda Saida alikuwa ameshiba na akaweza kuhisi usingizi. Azilaji alimsomea hadithi kutoka kwenye ukurasa wa Facebook ambayo ilikuwa inamfariji na kumpa usingizi mwanana. Katika hoteli ya nyota 7 ndani ya chumba nambari 1005, Najma Alisogea mlangoni na kufungua. Alitoa tabasamu adhimu kabisa baada ya kumwona mtu ambaye alikuwa anamtarajia. Jamani baby, umekuja kuchelewa. Kijana alivaa tracksuit nyeusi toka kampuni ya Apple. Alisimama akiwa anamwangalia kwa makini mwanamke huyo asiyekuwa na haya. Hata aliweza kumuita baby. Alimpush na kuingia ndani kana kwamba alikuwa akienda nyumbani kwake. Muksini, mbona huna adabu eh? Nimewapa hifadhi ndugu zako eti. La sivyo nitampigia Mustafa simu. Najima akalalamika akiwa anamfuata Muksini nyuma, kijana asiyekuwa na shukrani. Muksini alisogea mpaka ndani kabisa na kuwakuta wadogo zake wakiwa wanaongea mada zao wenyewe. Ila baada ya kuutazama uso wa Muzda alikosa furaha kabisa. Muzda ni kweli alikuwa amesaidiwa, lakini aliwezaje kuinua mkono wake kupigana na Saida? Kaka Muksini, mimi. Muksini alimchapa kofi Muzda akadondoka chini. Najim alishtuka hakuwahi kabisa kufikiria kama Muksini ana upande kama huo wa maisha. Anawezaje kumpiga mdogo wake hivyo tena mbele yake? Muksini, unafanya nini? Najim alikasirika na kumsukuma taratibu, ila Muksini hakuweza hata kutikisa mguu wake. Uso wake ulikuwa umejawa na hasira isiyokuwa na kifani. Aliwezaje kuinua mkono wake dhidi ya Saida? Kaka Muksini, nisamee kweli tena, sikutarajia kabisa kumuumiza wifi na Pilipili. Sema tu ni kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Muzda alijitena hakujuta kabisa kupigwa na Muksini, kwani alikuwa na stahili kabisa. Sawa, sitaki kujua mengi sana. Niambie haraka ilikuwaje na kwa nini wawili nyie mkawa mnapigana? Swali hilo liliuchoma sana moyo wa Muzda. Hakika ilikuwa ni makosa yake. Saida alikuwa anamsaidia kuepukana na mapenzi ya uongo ya Hamimu ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa anayajua kabisa na alifahamu kabisa kuwa Hamimu alikuwa akimcheat. Jieleze haraka sana Muzdalifa, ilikuwaje ukapigana na wifi yako? Muzda hakuwa na cha kuelezea ila alizidisha kulia. Muksini, hata Muzda anajuta kwa alichokuwa amekifanya. Mpe mwanya kwanza atulie. Akitulia hakika ataelezea kila kitu kwa usahihi kabisa. Najim alijaribu kumuelezea na hapo Muksini alitulia kidogo. Muzda, umenivunja moyo sana. Hata ukuwaza mara mbili kabla uinue mkono wako na kupigana na Saida. Hata aliwafanya mwelewane na Maliwe na Mariamu. Ni mwanamke mzuri kila mmoja kwetu. Ila wewe umeweza hata kupigana naye. Kaka, naomba mnisamee, mimi mwenyewe yalikuwa ni makosa yangu. Ila nilimkosea hivi sana, natamani tu nikamwombe msamaha. Ukamwombe samani? Kwa sasa hivi hata hawezi kukuona. Muksini alikatishwa naye tamaa, binti mjinga sana huyu. Na ni bora usionane kwa sasa hivi Muzda. Namfahamu Saida, nimeishi naye miaka kadhaa. Atakuwa na hasira na wewe na hata kupa nafasi kabisa ya kuongea. Hawezi kabisa kusikiliza. Bora tusubiri apone, apunguze mawazo yake. Unamjua vyema wakati siku umemwona pia hata ukuweza kumkumbuka wewe. Hayo ni uruka yetu mimi na yeye kila tunapokuwa tunakutana. Najima alijitetea hapo na Muksini akamuelewa. Asubuhi na mapema Mustafa aliamka katika chumba chake akaingia bafuni kuoga akiwa na mawazo mengi sana. Kwani yeye ni mtu wa aina gani eti? Mbona amekuwa mkali kupita kiasi? Alikumbuka maneno ya Saida aliyokuwa akihuzunika juu ya macho yake na kujihisi kipofu kwa mara ya kwanza. Ni mwanamke pekee ambaye alikuwa anaweza kumpa furaha, ni mwanamke pekee ambaye alikuwa anaweza kumchangamsha baada ya kufiwa na mke wake. Ni mwanamke pekee ambaye alikuwa amemkubali mwanae moja kwa moja bila hata kujua alikuwa amepatikana vipi, na alikuwa ameweza kumlea bila hata kipingamizi. Kwa nini sasa alimshuku mwanamke kama huyu? Baada ya kubadili mavazi yake kutoka nje ya ofisi yake, akakutana na Dr. Neema ambaye alimsemesha na swali bila hata kutarajia baada ya kuweza kusimama. Kumbe ulikuwa na mke mwingine Dr. Mustafa. Mustafa alishtuka, ina maana kama madaktari wenzake hawakuwa wakifahamu kama alikuwa ana mke. Ama kweli hakuwa amemtendea haki Saida kiasi kwamba watu hawakufahamu kabisa kama anaye mke. Dr. Mustafa, umetuacha midomo wazi baada ya kujua hilo. Ina maana ulituweka siri au hauna muda tangu muoe? Naomba niache kwa sasa hivi, tutaliongelea hilo baadaye. Alimpita Dr. Neema na kuelekea nje inayoenda wodini aliko amelazwa mke wake. Taratibu alikuwa anatembea huku Dr. Khairati akimuona kwa mbali. Hakika moyo wake uliuma kweli kweli. Alikuwa yupo hatarini kuweza kupoteza ndoa yake na alikuwa yupo katika hatua za mwisho kabisa kuweza kuachana na mume wake. Lakini mtu ambaye alikuwa anamfikiria alikuwa tayari na mke wake. Mustafa alisogea mpaka mlangoni na kusukuma mlango wa wodi. Alishtuka kuona mke wake kama amemshikilia mwanaume mwingine, tena akimlaza vizuri kitandani kwa msaada, na hapo aliangalia meza ya chakula na kuona vyombo kadhaa vikiwa viko hapo. Ina maana kama mwanaume huyo alikuwa akimhudumia chakula? Mustafa alihisi hasira haswa, alitambua kwamba mwanaume huyo alikuwa ni ndugu yake Haziraji. Aliingia na mlango moja kwa moja na kusikia kauli ya mwisho ya Saida, asante Aziraji. Ina maana kwamba alikuwa ameshindwa hata kumuita shemeji. Alikuwa na maana gani? Aziraji alikuwa tayari amemwona Mustafa baada ya kusikia mlango ukifunguliwa. Alifahamu kwamba kunaweza kuzuka ugomvi baina yao na haraka akajiwahi. Mustafa alifaa kuwa na mtu wa karibu wa kuweza kumpa huduma kadhaa kama Mustafa hata kuweza kusubiri akamchapa ngumi ya usoni Aziraji. Anawezaje kuwa na ukaribu wa aina hiyo na mke wake? Mustafa, acha. Saida alifoka na kuinuka kitandani. Ni kweli alichoambiwa na Aziraji kwamba dawa za Dr. Celestine ni za maajabu, maana viungo vya mwili wake havikuwa na maumivu tena. Hata aliinuka mwenyewe hapo mwanzo, japo alikuwa anahitaji usaidizi kwani hakuwa amepona kabisa. Aziraji ambaye mdomo wake ulichanika kwa ngumi alikuwa amepigwa na Mustafa kuweza kabisa kurudishia zaidi tu, alijitengeneza vizuri kwani alipata mtikisiko na kushindwa kabisa kutulia. Alimwangalia Mustafa na akaishia kutabasamu. Saida alikuwa anatafuta udhibiti baada ya kusimama ili amfate Mustafa mzee asimpige Aziraji. Kwa hilo Mustafa alizidisha hasira kwani Saida alimuona Aziraji ni muungwana zaidi yake. Aliinua mkono wake tena na kumpiga Aziraji, ila Aziraji alikwepa na kulalamika. Unaweza kuacha ugomvi na kujali afya ya mgonjwa kwanza? Haraka alimwahi na kumshika vyema Saida mabega yake na kumsaidia kuweza kusimama. Saida, niliwahi kukuambia mara nyingi sana kwa sitaki na sitaki uwe na ukaribu na mtu huyu. Mustafa alimtolea Saida kauli hiyo na Saida akahisi kukasirishwa naye zaidi. Hutaki, hutaki. Hakuna kitu nataka kwangu wewe. Na hata kama ungelikuwa Mungu singetaka kuniona mbele yako wewe. Bila shaka ungeniua wewe. Saida alilalamika, midomo ya Aziraji yenye damu iliachia tabasamu. Mustafa alihisi kana kwamba vile anaona giza machoni pake. Saida anaweza kumfikiria hivyo kweli? Kwani yeye ni mbaya kiasi kwamba eti anatamani atoweke machoni pake? Saida, unawaza mbali sana. Mimi ni mume wako, nawezaje kabisa kuwazia hivyo? Alalamika na kumvutia kwake ili amkumbatie. Niache Mustafa, sitaki kabisa ukae karibu yangu. Angalau Aziraji anaelewa muhimu wangu mimi. Anaweza hata kunihudumia vyema kwa siku hizi kadhaa, sitamani hata kukaa karibu na wewe. Saida alilalamika huku akiwa anajinyofoa kutoka kwenye mikono ya Mustafa. Saida, hapana. Huwezi kufikia hasira hiyo. Mimi ni mume wako. Bila shaka kama ni huduma nitakupatia mimi, sio yeye. Mustafa hakutaka kabisa mke wake awe karibu na Aziraji. Ingelikuwa kabla ya hili Mustafa, ningetamani hivyo, ila sio sasa. Kwa sasa hivi natamani kukaa mbali kabisa naye kwa maili 100. Mustafa alitamani amfunge midomo yake asiongee huo upuuzi. Unawaza nini Saida? Mimi siwezi kabisa kukaa maili zote hizo mbali na wewe. Mustafa alichanganyikiwa. Aziraji, naomba umtoe humu ndani. Saida alilazimisha kutoka kwenye mikono ya Mustafa alikuwa amemng'ang'ania mpaka akawa amefanikiwa kuweza kujinyofua kutoka kwake. Aziraji alimnyoshia mikono Mustafa na kumwomba atoke nje, maana Saida hayupo tayari kabisa kumuona. Mustafa alimwangalia Aziraji kana kwamba isingelikuwa ni kwa ajili ya Saida hata angemuua mara moja yani. Usifanye mambo kwa mabaya kwa sababu sikuoni Mustafa, ila nakuomba utoke. Nataka kukaa mwenyewe. Mustafa alishindwa kuelewa yeye alikuwa akifukuzwa huku Aziraji alikuwa akibakizwa. Atakuwa na wazimu iwapo kama atasikiliza upuuzi kama huo. Walipofikishana mlangoni, aliweza kumvuta Aziraji na kumsukumia nje ya mlango, pamoja naye akawa ametoka nje. Mustafa Badru, unathubutu kufanya nini? Aziraji alikasirika na kumpiga Mustafa ngumi ya usoni. Hata Mustafa hakuweza kuvumilia akampiga tena. Ikawa ni patashika katika hospitali hiyo. Bosi wa hospitali ya CEF alikuwa anapigana na ndugu yake ndani ya hospitali yake mwenyewe. Saida alikuwa amefungiwa ndani, alihisi kusikia ugomvi kati ya wanaume wawili. Ha, walikuwa ni vichaa, wanawezaje kupigana kwa sababu ya kulazimisha kumtunza? Wanafanya nini hawa? Hebu acheni ugomvi jamani! Alilalamika kutokea ndani na alishindwa kabisa kuupata mlango ili atoke nje. Yote ni kwa ajili yako Muzda. Hata siwezi kabisa kuona uso mzuri wa mume wangu akiwa na hasira. Saida alilalamika kana kwamba alikuwa amemisi sana kumwona Mustafa wakati ni yeye mwenyewe alikuwa akimfukuza na hakuwa tayari kabisa kuwa karibu naye, lakini sasa alikuwa amechanganyikiwa. Watu walikuwa wakishuhudia ugomvi huo na baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa wamelazwa vyumba vya jirani, ilikuwa ni floor ya watu mashuhuri, hivyo baadhi yao walikuwa wameweza kurekodi tukio hilo na kuposti kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. Kila mmoja aliweka maelezo yake kwa mfano mfumo tofauti tofauti. Bosi wa Sefia Hospital na bosi wa GTV na TV show wakipigana kisa mwanamke. Mara ndugu wawili na mabosi wa taasisi mbalimbali wapigana kwa kumgombania mwanamke mmoja. Wengine wakaandika mapenzi yawapeleka ndugu wawili kutaka kuuana.
Na wanaume hao wakiwa ni mabosi wa taasisi mbalimbali tofauti tofauti za familia ya Badru. Watu wa familia ya Badru ndio ambao walikuwa wakiwasili hospitali kuja kumjulia hali Saida. Walishtuka kukutana na ugomvi wa kaka wawili wakiwa wanapigana na tayari walikuwa wameumizana sana. Kati ya wawili hao hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amekubali kushindwa. Mustafa, embo achini mara moja. Bi Shaima alifoka kuwazuia, lakini walionekanika hawasikii kabisa maneno ya mama yao. Mustafa, mnafanya kitu gani? Sauti ya Bwana Badru iliwaingia wawili hao na kubaki wakiwa wanatizamana. Baadhi ya madaktari wakubwa walikuwa eneo hilo na hawakuweza kabisa kuwazuia, kwani hawakusikia zaidi, walibaki tu wanapigana. Mustafa, Azilaji, hii ni aibu gani ambayo mnatutafutia familia ya Badru jamani? Azilaji, na wewe umekuwa ni kama kaka yako. Hii ilimshangaza Bi Shaima, kwani alimuona Azilaji tofauti kabisa na uchizi kama Mustafa. Watu wote walimkimbilia Azilaji na kujaribu kuweza kuangalia hali yake huku Mustafa akimwacha, kwani wote walikuwa wamemzoea kumuona ni mkorofi tu. Mustafa aliinua koti lake na kutoka eneo hilo akiwa na maumivu moyoni. Bi Shaima alimwangalia Mustafa kwa hasira kana kwamba hatomsamehe kwani amezidi. Tatizo nini Azilaji? Bisoni alihoji. Anti, ni mazito. Azilaji aliongea neno hilo, Saida akasikia ndani. Na maana kwamba Mustafa wake hakuwa ameulizwa juu hata hali yake namna inavyoendelea baada ya ugomvi. Roho ikamuuma kiasi fulani. Sasa kwa nini iniume? Anastahili bila shaka. Alinisukuma kwenye ngazi na hata akahisi kabisa nataka kumua Shaima. Hafai kabisa hata kuitwa mume wangu. Yalikuwa ni mawazo yake mpaka pale mlango ulipokuwa umefunguliwa alijua kabisa kwamba wanafamilia walikuwa wamekuja kumuona. Saida, mama, unaendeleaje binti yangu? Maneno mazuri ya Bi Shaima yalimuingia kwa furaha. Hapo ndipo sauti ya Shaima ilisikika kilalamika kimtaka Saida. Mikono yake ilikuwa ikimwelekea Saida. Ilimfanya Azat apate shida kuweza kumbeba. Hakuwa na jinsi zaidi ya kuweza kumkabidhi mikononi mwa Saida ambaye alikalishwa kistaarabu na Muksini. Shaima alidhihirisha kabisa furaha yake baada tu ya kukaa mapajani mwa mama yake. Hataliweza kabisa kumshikashika kwa kicheko, ila alimpa shida kwa kukivuta kitambaa cheupe kilichokuwa kimefungwa machoni pake. Tulia mpenzi. Saida alimbusu na kumtuliza kwa kumwacha akae, na Shaima kistaarabu akajilaza tu kifuani mwake. Wow, what a lovely bond. Azati alikosa la kusema baada ya kuona upendo huo. Alimaanisha kwamba muunganiko mtamu kiasi gani. Shemeji, usijali utapona. Mauridi alimpa matumaini. Wifi, ufanye upone bwana, unifundishe kupika wali mseto. Watu walicheka kwa kusikia maneno ya wawili hao. Saida aliweza kuwakumbuka Mariam na Muzda. Kweli hakuwa na hamu na Muzda, lakini alihisi kabisa kama hakuwa na haja ya kugombana naye. Kwani ni jana tu alikuwa anamsumbua na hafai kuwa na tatizo naye, bali alikuwa anafaa kuweza kumuelekeza tu namna ya kuweza kujiepusha na Hamimu. Mariam na Muzda wao hawakuwa hapa? Aliwaulizia. Ndio, Mariam na Muzda wanahudhuria semina chuoni kwao, itawachukua siku 3. Si unajua tena ni wasomi wale. Bisonia alijibu kwa majigambo kabisa akijivunia wanaye. Saida alitabasamu na kuhisi kana kwamba kuna jambo alipo sawa. Walikaa na Saida kwa muda mrefu kidogo mpaka pale ambapo daktari alikuwa ameingia na kuwapa taarifa za Saida kuruhusiwa kwenda kuugulia nyumbani kwani hayupo hatarini hata kidogo. Walifurahi kwa hilo na kwa pamoja wakawa wameanza kumpa kifungua kinywa. Shemu, hawa wamezako wamegombana kisa nini? Muksini alishindwa kuzuia mdomo wake kuuliza kuhusu ugomvi wa kaka yake. Ni hata sielewi aise. Walianza kuzozana tu humu ndani, nikamwambia kwamba sitaki kelele. Sikujua kama wataishia tu kuweza kunifungia tu ndani na kwenda kupigana huko. Si hapa kazi nayo jamani, Rashidi mwana wa Badru. Watu wote walisikitika na kukata tamaa kabisa. Hatimaye walianza kumlisha kila mtu na kitu chake, akaanza kulalamika kuwa ameshiba jamani, ila hawakuacha kumlisha. Kwa kweli alihisi furaha kupata familia nzuri kama hiyo. Wana upendo mpaka wanapita kiwango. Baadaye waliweza kuondoka na kumwacha apumzike. Walimpitia Azlaj aliyekuwa amemaliza kufanyiwa matibabu kadhaa hivi ya kushonwa maeneo alikuwa ameharibiwa. Bi Shaima alitamani kujua hali ya Mustafa pia. Hata aliangaza huku na kule akamwona kupitia kioo cha dirisha akiwa anafanywa matibabu na Dr. Khairati. Kidogo moyo wake ulifarijika kuona mwanae anafanywa matibabu. Mustafa akiwa anaugulia maumivu ya dawa kwenye kidonda chake kwenye paji la uso, aliweza kumuona mama yake akiwa anamsikitikia kwa jinsi alivyokuwa anateseka. Mustafa alipata hisia fulani vichanya kwenye moyo wake. Yaani mama yake hata kama akionesha hasira juu yake kiasi gani, hawezi kabisa acha kumfikiria.
Mama, aliita kwa sauti ya upendo. Bi Shaima alishtuka na kugeuka na kuondoka haraka sana. Mama, Mustafa alitoa sauti. Bi Shaima akakaza mwendo akiwa hayupo tayari kuonana naye. Mustafa, acha, acha usimfuate. Dr. Hairati alimzuia naye akamtii. Hairati, mama yangu, nafahamu natamani akuelewe, lakini sio rahisi kihivyo. Umemkosea. Unafaa kutafuta njia sahihi ya kuweza kutokea mbele yake. Sawa. Mustafa alitulia kama alivyokuwa ameombwa na Dr. Hairati. Alikaa kwa muda mrefu sana akiwa anasubiri vidonda vyake vipate nafuu. Majira ya saa 5 mchana alielekea wodi aliyokuwa amelazwa Saida. Alimuona akiwa amelala hivyo, aliingia kimya kimya, hakuwa tayari kabisa kukaa mbali naye hata kwa siku moja. Alikaa kando yake taratibu akawa ameushika mkono mzuri na mlaini wa mke wake mzuri Saida. Alikumbuka siku ya kwanza alikuwa amemuona huyo mwanamke mzuri kama malaika. Alimchukulia kama jini mchafu hapo mwanzo. Siku ya kwanza alitokea mbele yake akiwa amechafuka usoni na vumbi kibao. Hakuwa na wazo kama mwanamke huyo angeweza kuwa mrembo kiasi hicho. Alikuwa mwanamke muwazi asiyekuwa na aibu kiasi fulani. Na kingine ni mwanamke asiyekuwa anaficha hisia zake. Ataliweza kumfukuza na ng'ombe wengi sana kwa kuwa tu alikuwa amemdharau. Alijikuta akicheka baada ya kukumbuka siku hiyo. Unacheka nini Mustafa? Sauti ya Saida ikamshtua na kubaki kwa anamwangalia. Haukuwa umesinzia? Mustafa ilibidi ashangae, alikuwa amepata hisia tofauti kabisa na kubaki akipepesa macho yake tu kumwangalia Saida kana kwamba alikuwa akimuona. Ndio, sikuwa nimelala. Saida aliushika mkono wa Mustafa ambao ulikuwa umemshika yeye na kuinuka na kukaa. Alimpapasa Mustafa kufuatisha mkono wake. Mustafa alibaki akiwa na mawazo mengi sana juu yake. Alijiuliza Saida anataka kufanya nini? Angeona kupitia macho yake iwapo kama angelikuwa yako wazi. Kwani anafanya nini? Natamani kama ningefahamu hata ningeweza kumsaidia. Unataka kushika sehemu gani ya mwili wangu? Saida alitabasamu na kumwacha hoi Mustafa. Alitabasamu kana kwamba alimwambia Mustafa, ukiona nacheka basi tafadhali ni kiss. Mustafa alinamisha uso wake na kutaka kumkisi, ila alisita kidogo, maana anafahamu kwamba alikuwa amemchukiza vya kutosha. Ida, naomba usinifukuze tena. Alimuomba. Wakati huo Saida alikuwa ameweza kushika uso wake na kugundua kuwa Mustafa alikuwa na majeraha mengi sana usoni mwake, kwani alikuwa amefungwa na plasta sehemu nyingi za uso wake. Mustafa alihisi labda Saida alikuwa amemisi kuona uso wake, hivyo hakukuepesha zaidi, alikuwa amemshika mkono wake mzuri na kumshikisha usoni mwake. Umemisi kuniona? Aliuliza akiwa na matumaini ya kupewa jibu zuri, lakini mambo yakaenda tofauti. Hapana, siwezi kabisa kufanya upuuzi kama huo. Ati nikumisi? Kitu pekee kwa sasa hivi ni kwamba nakagua majeraha yako. Nimefurahishwa sana na kupigwa kwako na Aziraji. Mustafa alihisi kupagawa, ina maana kwamba alikuwa anaona raha baada ya yeye kupigana akapigwa vibaya sana na Aziraji. Hapana, sio kweli. Huo ndio ukweli Mustafa. Saida aliongea kana kwamba alikuwa akimaanisha, ila wakati huo moyo wake ulitamani kumrukia Mustafa na kumkumbatia. Kwa hiyo umefurahi kuona nikiwa na makovu? Mustafa kamuuliza kwa utulivu kabisa. Ndio, nimefurahi kwa hilo. Nimefurahi kuona una makovu. Natamani upate majeraha kama ambayo ulinisababishia moyoni mwangu mimi. Mustafa alihisi kama vile anajing'ata, ila hakuna ambalo angefanya. Ni wewe pekee ambaye ulikuwa umeshindwa kuniamini mimi na kuhisi kwamba nilikuwa nataka kumuua Shaima. Mustafa alishtuka na kumwangalia na kuanza kujitetea. Hapana, sikuwaza hivyo mimi. Acha uongo Mustafa. Huo ndio ukweli. Nilihisi labda kwamba ulikuwa unacheza na Shaima sehemu hatari, hata sikujua kabisa kama ulikuwa huoni. Na hata nilikuwa nimemfuata Musda nikamfundisha adabu baada ya wewe kukuumiza wewe. Saida alikunja mdomo wake kwa dharau. Alijifanya kana kwamba hana tatizo na Musda na hata akamkanya. Iwapo kama unataka kumfunza adabu Musda, jiadhibu wewe kwanza. Mustafa alikosa la kusema kwa Saida, ila alifurahi kuona Saida anaelekea kupona. Aliweza kuondoka kimya kimya na kumwacha mwenyewe kama alivyokuwa amekuja. Majira ya jioni yalipowadia, familia ilikuja kumchukua Saida taratibu na kuondoka naye. Saida alijihisi mpweke kuondoka mbali na Mustafa. Wakati Saida anaondolewa, Mustafa hakuwa karibu, alikuwa kwenye chumba cha upasuaji. Alipokuja kutoka alishtuka ukuta chumba cha Saida alikuwa amelazwa mgonjwa mwingine tena, alikuwa ni mwanaume. Aliweza tu kumuuliza Dr. Hairati. Ndiyo dokta, familia yako ilikuwa imemchukua na kuamua kwenda kumuuguza tu huko nyumbani.
Unaweza muuliza Dr. Celestine kwa nini ndamba alikuwa akimwangalia baada ya kumsafisha macho yake. Dr. Hairat alijibu kwa kiona lalamika juu ya kinachoendelea. Ina maana kwamba Dr. Mustafa alikuwa anajali sana kuhusu mke wake. Sawa, nimeelewa. Mustafa alikuwa ni mpole isivyokuwa kawaida na akawa anaelekea kwenye chumba chake. Dr. Hairat alikuja nyuma yake akiwa anamfuata. Kuna nini kwani? Mbona nifuatafuata? Na kufuata kwa sababu nina hofu na wewe. Usije kabisa ukajinyonga bure. Dr. Hairat akatania. Nawezaje kujinyonga Hairati? Nina mke na binti yangu mdogo, wote wananitegemea mimi. Alipojibu hivyo Hairati alinyong'onyea sana. Ni kweli una mke na mtoto. Kuhusu mtoto haina shida, ila kuhusu mke hata sijui ni kwa nini nitajisikia vibaya dhidi yako wewe. Alilalamika kujifanya kwamba ana hasira kwa kuwa hakuwa ameambiwa ukweli juu ya kuoa kwa Mustafa. Najua una hasira, ni vile tu sikuwa nimemuuliza mtu yoyote hapa. Mna haki ya kuweza kunichukia. Alijibu na kujitupa kwenye sofa ndani ya ofisi yake. Hata kama ungewaficha wengine ila usingeweza kunificha mimi Dr. Mustafa. Au kwa sasa hivi mimi sio msiri wako tena. Mustafa alimwangalia kwa jicho la kushangaza, kwani alikuwa anafaa kusema kila kitu alichokuwa anajisikia au juu ya maisha yake kwa mwanamke huyo. Ni kweli wewe sio msiri wangu. Alimjibu kwa kujiamini ili apunguze tu mazoea kidogo na huyo mwanamke, hata kama walikuwa ni marafiki lakini wasizidi kiwango. Sawa Mustafa, lakini afadhali kuliko wengine, si ndio? Harati alitega sikio akingoja majibu mazuri kutoka kwa mwanaume huyo mwenye majibu ya mkato. Nahisi cha Hairati. Inashangaza nimeenda kula leo lakini aise hakuna chakula ambacho naweza kufananisha na chakula cha mke wangu. Nimeshindwa kabisa kula kabisa yani. Dr. Hairati alihisi hasira, ina maana kwamba alikuwa akimlingisha kuhusu mke wake ama? Pole. Ni kwa sababu mkeo anaumwa alafu hamuelewani ndo maana unakuwa na misi sana, na yeye misi mpaka rahisi kuumwa. Leo lazima niweke mambo sawa. Alisitiza hilo, lakini Dr. Hairat hakufurahishwa kabisa, na baada ya hapo alishika mkoba wake na kutaka kutoka nje. Unaondoka kana kwamba huna kazi zaidi za kufanya wewe. Samahani Dr. Mustafa, leo ni siku ambayo tunaenda kukamilisha mkataba na watalaka kati yangu mimi na Hizani. Mustafa alimuonea huruma ila aliweza tu kumpa pole na kila la heri. Hairati alitulia kidogo, aliondoka hapo na kuelekea moja kwa moja mahakamani. Huko alikutana na mume wake ambaye alikuwa akiachana naye sasa. Ndoa yao haikuwa na miaka mingi, lakini waliachana kwa sababu zisizoeleweka kabisa. Hairati, fikiria tena juu yetu. Kweli nimekukosea mara kwa mara kwa kuweza kuinulia mikono, lakini kuachana ni swala baya sana. Waza kuhusu mtoto wetu. Adili bado mdogo sana. Maneno ya Hizani yalimpa maumivu kiasi fulani, ila alifanya kama hakuyasikia hivi. Kwani aliolewa na mwanaume kwa bahati mbaya tu na hakuwa akimtaka hata kidogo. Kwa kweli mahusiano yetu hayakupaswa kabisa kuishia hivi iwapo kwamba yangeanza vizuri. Lakini yalianza vibaya sana. Kuanza kwake vibaya bila shaka lazima aishie vibaya Hizani. Kama ni mtoto tutamlea tu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Hairati hakutaka hata kuongea mengine. Dr. Hizani na Dr. Hairati, ni muda wa kesi yenu. Karani wa mahakama alikuwa ametoka nje na kuwaita wawili hao. Hakukuwa na mambo mengi ya kuweza kufuatwa zaidi, walikuwa wamesaini talaka. Kwa kweli Hizani hakupendezwa kabisa na hilo, ila alilazimika kuweza kuachana na mke wake ili tu ampe uhuru wake, kwani Dr. Hairati hakuwa akimpenda hata kidogo. Huko nyumbani Saida alikuwa amepewa chumba kingine cha kuishi na alikuwa amekaa na Afsati. Kama dharura yoyote ile likitokeza basi aite watu haraka sana. Alikuwa amepata muda mzuri wa kukaa na Shaima pia. Mustafa karejea nyumbani akiwa na hamu ya kukaa karibu na Saida, lakini Bi Shaima hakumpatia nafasi hiyo. Watu wengine walikuwa na uhuru wa kuweza kumshika mtoto wake, hata walitembea naye nje kufanya mazoezi akiwemo Aziraji. Hicho ndio kitu pekee ambacho kilimuumiza zaidi. Majira ya usiku Bi Shaima alitoka kumlaza Shaima pembeni ya Saida, kwani alikuwa ameshamzoea hivyo. Kila walipokuwa akimlaza peke yake basi ataamka na kuanza kulia akimtafuta mtu wa pembeni yake. Hapo Bi Shaima ndipo akatambua kuwa Saida alikuwa akimlaza kando yake. Na kuonea huruma sana binti yangu, kukaa na mtoto ukiwa humuoni. Namuona kwa moyo mama. Saida alijitetea ili Bibi Shaima asihuzunike. Ni vizuri kwamba mnapendana. Ndiyo. Saida alijibu na kuonesha kuwa alikuwa amemkumbuka Mustafa kwa kupoteza nuru machoni pake. Kwani mama Mustafa arudi nyumbani siku hizi? Bi Shaima alikosa la kusema, kwani Mustafa yupo, sema tu huaga hamruhusu kumkaribia. Hapana, yupo lakini sijamruhusu awe karibu na wewe. Saida aliumia, ila aliweka sura ya unafiki tu ili asigundulike. Ni vizuri kwa kuwa aliniumiza, asije niumiza tena. Bi Shaima alimshika shavuni na kuondoka.
baada ya kuwabusu. Majira ya usiku, Saida akiwa amelala usingizi mzuri na mzito pamoja na Shaima wake mpendwa, mwangaza wa mbaramwezi ulikuwa unaangaza ndani ya chumba chao. Taa zilikuwa zimezimwa, lakini mwanga wa mbaramwezi ulitosha kabisa kwa mtu kuweza kuona kinachoendelea ndani ya chumba hicho. Afsati alishtuka baada ya kuona kivuli cha mwanaume mrefu akiwa ananyatia chumbani mwao. Alishtuka na kutaka kupiga kelele, lakini alizibwa mdomo mara moja. Shh. Kwa kuzibwa mdomo tu hakuweza hata kuongea kitu chochote, alikaa kimya vile alivyokuwa anaweza akiwa anamshangaa mwanaume huyo. Asubuhi kulipambazuka ndani ya chumba hicho, kitandani alionekanika Afsat akiwa peke yake. Bi Shaima aliyekuwa ameingia akiwa na chupa ya chai alipigwa na butwa baada ya kumwona Afsat peke yake kitandani. Saida yuko wapi? Sema kimeumana. Basi tumeishia hapo msikilizaji, tutakuja kujua katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 8 kwamba Saida alielekea wapi, wakati tunajua kabisa kwamba Saida alikuwa kwenye chumba hicho akiwa nayo bibie bwana mdogo wa kuitwa Afsat, lakini mwisho wa siku asubuhi kuna kucha ni kwamba hayupo. Kuna mwizi alionekana kuingia mida ya usiku hivi, alikuwa ni mwanaume mrefu na sasa unaweza kumkisia ni nani huyo, alimpeleka wapi mwanae pamoja na bibi wa kuitwa Saida. Tutajua katika sehemu inayofuata. Mtunzi ni Sumaiya Mwendo, director na kusimulia, na ilikuwa ni sehemu ya 7. Tuwe pamoja katika sehemu ya 8. Ndani ya Mix Up iko mpaka mwisho kabisa, msimu wa kwanza, wa pili, vyote viko mara pale. Director weni nabaki kwa nyuma ya mic mpaka mwisho wa simulizi. Tuwe pamoja kwenye sehemu ijayo. Msikilizaji ni wewe, msimuliaji ni mimi, mwandishi ni Sumaiya Mwenda. Tukutane sehemu ijayo.